Mama wa neema ya Mungu. Mama Bikira Maria anafahamika kama mama wa neema ya Mungu. Kivipi? Kwa sababu mama yetu Bikira Maria amejaa neema kufurika. Sasa kabla hatujazama kiundani kwenye kufafanua hilo, tuone kwanza nini maana ya neema. Ukisoma katika kamusi ya Kiswahili sanifu, neno neema linadadavuliwa kama ni mambo mema ama mazuri ayapatayo mwanadamu kutoka kwa Mungu. Yaani mambo yote mazuri unayoyapata wewe pasipo mastahili yako, hiyo ndiyo neema. Kanisa linatufundisha kupitia katekisimu ya Kanisa Katoliki namba 2021 inaeleza hivi: neema ni zawadi kutoka kwa Mungu kumwelekea mwanadamu. Kwa hiyo ni zawadi, neema ni zawadi ya Mungu kwa mwanadamu. Tunazo neema nyingi katika maisha yetu. Maisha tunayoishi ni neema, imani tuliyokuwa nayo ni neema, hata muonekano wetu na hali tulionayo ni kwa neema tu, ni kwa neema tu. Sasa mama yetu Bikira Maria amejaa neema, na haya maneno sio kwamba tunayabuni sisi ama tunayafundisha, yapo kwenye maandiko. Ukisoma Injili ya Luka sura ya kwanza aya ya 28, ile salamu ya malaika Gabrieli kwa mwanamwali Bikira ambayo inasema, salamu uliojaa neema, Bwana yu pamoja nawe. Ni salamu ya malaika. Kwa hiyo kwenye neno hili ukiliweka kwenye Kilatini inasemeka kama gratia plena, kwa Kiingereza full of grace, au kwa Kiarabu ya muntaliatinema, kwamba umejaa neema, umejaa neema. Kwa hiyo mama yetu amejaa neema, amebarikiwa, amejaa zawadi za nyingi za kiutakatifu, upole, huruma, hisani, faraja, matumaini, upendo, upeo na kadhalika. Kumbe yeye amejaa neema, yeye sio mtoa neema. Unajua tuangalie hapo, sio tukawa na shida la kiteolojia kwamba yeye amejaa neema, sio mtoa neema. Na ndio maana kuna wimbo tulikuwa tunaimba kipindi fulani kwamba kwa neema unazotujalia, kaonekana kuna shida. Wimbo huo ukarekebishwa, kwa neema unazotuombea, asante mama wa Yesu uliye na huruma, uzidi kutuombea mpaka saa ya kufa. Najua kuna wengine wamesema na sauti mbaya, sio mbaya, lakini nimesikia. Sio neema anazotujalia, anazotuombea. Yeye ni kama ni mlango wa neema, kupitia kwake neema zinatufikia sisi. Ni kama vile unaona chaneli za mito, mabomba ya maji. Kwa hiyo yeye ni mlango, ni njia ya neema. Kwa hiyo hata sisi tunapomwelekea katika mwezi huu wa 10, mwezi huu wa Rozari, tunakaribia neema. Sasa neema iliyojaa kama ndoo iliyojaa maji yanamwagika, yanamwagika na kudondokea, na kuchota chota neema za utakatifu, za upendo, za usafi wa moyo na mambo mengine kama hayo. Kwa hiyo tujenge mazoea mazuri ya kukaribia neema. Wanasema Waswahili kwamba ukiwa karibu na waridi utanukia, utanukia. Kwa hiyo tumkaribie mama yetu Bikira Maria, tujichotee neema hizo kwa wingi.